Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana, toka akaunti yake imerudi na tuweza kuwaletea taarifa kwamba akaunti yake bwana ilikuwa imehakiwa, lakini ikarudishwa na wataalamu wa mambo bwana walitaka kumpoteza mwanadada huyu aanze upya.
Yep. Yeah. Nianze kutafuta followers, afungue account mpya.
Wafungua akaunti mpya, anze kutafuta followers upya.
Kama ile, yeah, kabisa ile account ya mtoto wa Hamisa yenyewe ilitembea mazima.
Kwa kweli ingekuwa ni ngumu sana hiyo.
Ile ya Dylan akabidi afungua account nyingine mpya, kwa ndio vitu huwa zinatembea.
Hadi akafungua mpya bwana.
Kwa unajikuta mtu hapo ashauza mapema, ashachukua kipunga chake ipo pembeni kabisa na ile imeenda kuisha. Lakini kidogo alifungua na kidogo followers wanaongezeka ongezeka japo kupata wote.
Ila Hamisa ile.
Ile ya mtoto wa Hamisa. Sasa na Tanasha angefanywa hivyo akarudi mwanzo tena. Ah, kwa moto
Kwani ile akaunti ya mtoto wa Hamisa ilihakiwa? Wenyewe aliripotiwa kwamba bwana inafanya vitu ambavyo ni kinyume ya Instagram.
iliripotiwa.
Kwa wakawa wamefunga, lakini sasa hivi naona mtoto yuko fresh, anaendelea na maisha zake, au sio?
Kwa maana yake, yeah. Kweli.
So Tanasha Donna Oketch bwana kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka kuhusiana na hilo swala, kwa sababu hii taarifa ya akaunti yake kuhakiwa ilitolewa na mashabiki.
Mashabiki zake.
Tukaingia chimbo kutafuta katika yale machimbo yetu ambayo tunaaminia, tukakuta ni kweli akaunti ilihakiwa. Lakini Tanasha alikuwa hajaongea chochote na leo hii ameweza kufunguka rasmi kuhusiana na hizo kuhusiana na hiyo taarifa ya akaunti yake kuhakiwa.
Kweli. Kwamba tatizo kweli.
So ameposti picha mbili katika muonekano fulani hivi ambao ni amazing sana sana.
Okay.
Suruali hii suruali imetoboka au fashion
Hiyo fashion, fashion. Hiyo unanunua hivyo hivyo.
imechanwa.
Lakini ukipeka kwa wazazi wetu sisi ukipeka nyumbani hivi una akili wewe? Bangi unanunua nguo inaisha.
Hela yangu.
Lakini hiyo ni fashion mama, mimi ni fashion mama. Au mzee, hii ni fashion.
Sasa kwa bahati mbaya mzazi ndo amekupa hiyo hela.
Kwa nunua nguo afu unataka mimi ngoja nikanunue ile ambazo za chanike chanike za uishe zinaitwa, yani unaenda kununua nguo iliyoisha. Ndio hizo sasa. Wazazi watakukimbiza wakwambia kaishone.
Sasa Tanasha bwana akaja akaandika kwamba kwa kweli ni muda kidogo umepita na nilikuwa nimewamisi sana.
Okay.
Umepita muda kidogo na nilikuwa nimewamisi sana. Walijaribu kuhaki akaunti yangu lakini Mungu anampenda binti yake.
Siku zote Mungu anampenda binti yake.
100%. Kwamba walijaribu kuhaki akaunti yangu but Mungu anampenda binti yake.
Kuhaki akaunti yake.
So baada ya kuandika hivyo, manake ameweza kuthibitisha kabisa kwamba akaunti yake bwana ilihakiwa.
Kwamba alichukua, ilikuwa imetembea.
Kwa wale ambao walikuwa waamini maneno ya kutoka katika machimbo yetu, basi akaunti ya Instagram Tanasha mwenyewe ameweza kuthibitisha hilo kwamba ilikuwa imehakiwa na nini na vitu kama vile.
Na mahackers. Kweli.
So comment za watu hapa naona zimekuwa ni nyingi sana sana. Kila mmoja anajaribu kutoa lake la moyoni. Huyu hapa anasema kwamba hakika tulikumisi sana Tanasha Donna Oketch. Hongera kwa kupata akaunti yako bosti, na kuweka vimaji fulani vya kushukuru na kunyosha mikono juu. Mwingine akasema kwamba welcome back girl. Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba thank you. Salimia our wife. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba I say sister, tunakupenda sana na tulikumisi pia. Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba thank you broski. Mwingine akasema kwamba you will always win mami, kwamba siku zote wewe utakuwa ni mshindi tu.
Utashinda.
Tanasha Donna Oketch akaja akaweka vimoji fulani vya love love kama yote.
Na amejitahidi kuwajibu mashabiki zake.
Bwana.
Kumbe leo alikuwa naye pia alikuwa amewamisi mashabiki zake. Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba mashallah, Tanasha Donna Oketch, Mungu anakupenda hakika, kwamba hatokuacha kamwe. Huyu hapa mwingine akasema kwamba wanajaribu kukukopi lakini wapi, wanashindwa bidada.
Kwamba wanamuiga wanani sana wanamuiga Zuchu siku za zamani.
Wanani hao? Akina Zuchu. Si ndio? Hadi sisi wanasema wanamuigaga mavazi.
Zuchu asha sivyo anakuambia anavaa Kihindi.
Nani Zuchu?
Sivyo Zuchu, si unajua Zuchu anajitegemea.
Kwa sababu Zuchu kumbe anasema yeye anavaa Kihindi.
Anapiga kipiga Kiarabu nini, anapiga kitaka kuvaa hivyo anavaa. Kwa sababu yeye ni yeye kama yeye. Japokuwa kipindi kile aliweza kupata skendo kwamba anamuiga, ana copy fashion za nani, style ya uvaaji wa Tanasha. Wakasema sio mbaya, lakini kwa sababu mtu kama ukiona atakuwa appreciate kwanza, wewe huyu Kanikubali kwa kitu mimi na kumbe ninavyovaa kuna mtu ambaye huwa anatamani awe kama mimi. Kwa lazima ujivunie kwanza na kuwa proud kwamba da kuna watu ambao wananifuatilia sana. Kama huyu hapa msanii ameweza kuiga style ambayo ya uvaaji wangu mpaka na kila kitu mpaka na nywele, basi huyu mimi kwake ni kioo. Anajitazamia.
Mwingine anasema kwamba Tanasha love you jamani. Kwa sababu kwamba nani anakulaga hii mali jamani? Tia kulaga hii mali.
Hiyo haijulikani inaliwa na nani.
Haijulikani ndugu yangu. Kama haijulikani maana yake upo single.
Yupo single kwa yeyote.
Maana hata wewe unaweza kuwa unaogopa kumbe mwenyewe ndo bahati yako iko pale
Ya, iko pale. Wewe usiogope. Unajua si waga mara nyingi binadamu huwa tuna zile hofu. Yaani ukisikia mtu jina la mtu fulani kwamba Wema Sepetu, unasema sawa Wema Sepetu, no, huyo simwezi. Yaani mtu ashajiwekea ile mentality ya kwamba mimi siwezi moja kwa moja. Kumbe unamfika Wema Sepetu anakuambia sawa, nimekuelewa. Nipo tayari kwa wapenzi. Unashangaa, Wema ni wewe kweli? Unaweza mpaka
Anakuwa anauliza mara mbili, ni kweli umekubali?
Umekubali? Ya, sasa unataka nini? Sio kwamba unaniigizia nyinyi bongo movie nyinyi muaminiki nyinyi. Kumbe mtoto kweli kakuelewa. Kwa jaribu popote, ukiona mtu hapa mimi namuelewa, jaribu, mwambie.
Huyu hapa anasema kwamba jifunze kufunga kamba za viatu mitindo mbalimbali. Njoo kwenye peji yangu. Haya matangazo. Kwa sababu kwamba Tanasha Donna Oketch tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba Huda tried to do so, I said what I said. Kwamba Huda the Boss Chicken ndo aliyejaribu
Ndo alijaribu. Alikuwa anataka kutembea na account ya mdada. Okay, hamna uhakika. Je, akafungulia mashtaka Huda kwa sababu yes, unajua
akisema shabiki wa Tanasha wananituhumu.
kama mimi nilikuwa nimechukua account yake. Hao mahakazi waga wapo tu jamani. Yaani watu wanashangaa hata account yako hata ya Facebook inachukuliwa. Yaani watu wapo tu wanatembea wakiamua kufanyia kitu kama hicho wanakufanyia. Kwa hiyo useme tu sema Huda imekuja kipindi ambacho Huda anaongelea swala la nanili la followers Instagram, afu Instagram yenyewe kapotea, lazima watu kidogo macho atamwangalia yeye, lakini sidhani kama yeye alifanya hicho kitu au kweli alifanya. Huwezi jua. Ya Mungu ni mengi.
Kwa sababu wanasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe.
Kwa anaweza kama kweli alimfanyia mambo kama yale.
Wengi Hatufahamu lakini.
Huenda. Okay. Hatuna hakika.
Hapo mwingine anasema kwamba Donna kama Donna nakupenda sana. Kwa sababu kwamba like my recent. Kwa sababu kwamba where some good. Anasema kwamba nice to see you Mama NJ. Kwa sababu kwamba yes, he works harder and to contain everything. Mwingine anasema kwamba my Donna, I love you so much. Kwa sababu kwamba you are so cute and much baby. Kwa sababu kwamba reply link, kwamba reply leo basi ni linge. Akaweka vimoji fulani vya kucheka.
Ajibiwe. Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tukatupita nazo daily.